Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Mi naitwa Rachel Mgonja.
Yeah. Unafikiri nini katika watu ambao wanatokeza kwenye jamii kupata matatizo mbalimbali? Inawezekana wana majaribu au pengine wamepata ajali au magonjwa na mengine mengi ambayo yanawadhoofisha kiuchumi na kuwafanya wao kuwa ombaomba kwenye jamii yao, wana ndugu na watu waliowazunguka. Una maoni gani?
Maoni yangu ni kwamba mtu anapokutwa na hali hiyo, hamna anayependa kwamba hiyo hali impate, na huwezi ukajua kwamba ninaweza nikapata hiyo hali, lakini kwa sababu tuko duniani na tunapita kwenye changamoto mbalimbali, kwa hiyo unakuta kwamba ulikuwa hutegemei kwamba unaweza ukapata ajali, lakini ukashangaa mbele ya maisha umepata ajali, umekuwa mlemavu. Ndiyo.
Je, mtu anapokuwa ametokea kuwa mlemavu kwa mfano, ndugu zake kwa uwezo, yani kwa jinsi ambavyo wewe una uzoefu, unadhani mara nyingi huwa msaada anapata kutoka wapi anapopata ulemavu, ugonjwa, majaribu na kadhalika? Msaada mkubwa huwa unatoka wapi?
Kwa mara nyingi sana mtu kama ndugu anampenda mtu wakati akiwa na kitu, akiwa ana uwezo wa kuwasaidia, ndipo yule mtu anaonekana thamani yake. Lakini wengi wakishaona kwamba labda tukawa tunategemea msaada kutoka kwa mtu huyu, alafu sasa ule msaada haupatikani kwa sababu labda amepata ajali, amekuwa mlemavu labda wa mikono, au alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo kutokana na ule ulemavu na kazi hana. Kwa hiyo yani wakati mwingine wanamwacha kwamba hata mawazo hawategemei kupata kwake, hamna kitu ambacho wanaweza kutegemea kwamba anaweza akapata kutoka kwake. Kwa hiyo ule mtu huwa wanamwacha. Na mara nyingi sana ukija kukutana na watu kama hao, akija kukuhadisia unakuta anaweza akakwambia nimesaidiwa na mtu ambaye ni tofauti kabisa, sio ndugu wa damu kabisa. Na ni mara chache sana ukute itokee kwamba ndugu umekutwa na tatizo alafu ndugu akawa bega kwa bega. Ni mara chache sana, ni familia chache sana. Lakini utakuta wale watu unaweza ukamhoji lakini akakwambia mimi nilisaidiwa na mtu ambaye hata hatuna undugu naye kabisa.
Na unawaambiaje jamii kwamba tuwe na moyo wa aina gani wenzetu wanapokuwa wanapatwa na matatizo, tuwafanyeje? Kwa sababu unakuta wengine wakati fulani magonjwa yanawachukua zaidi ya mwaka na wana ndugu wanamchoka, waliomzunguka wanamchoka. Unao ushauri gani kwenye jamii yetu ili tuweze kuwasaidia watu, kwa sababu unakuta kwamba hata yeye mwenyewe uwezo wake wa kiuchumi sasa haupo tena, ugonjwa ndio huo anao, shida ndio iko hapo, majaribu ndio yako hapo, wafanyeje?
Mimi naishauri tu jamii kwamba tuwe na moyo wa huruma, wa kusaidiana, kwa sababu hujui kesho yako. Unaweza ukawa mzima leo, lakini kesho yani ukawa unasikia tu kwamba jamii ya walemavu, kuna kundi la walemavu, na wewe ukajiona kwamba ni mzima, na kipindi hicho wala usione kwamba ukaona kwamba namna, ukaona uthamani wa wale watu. Lakini baadaye linapokukuta ndipo unapojua, oh, wakati mwingine unaangalia nilikuwa na viungo vyote, sasa hivi nina kiungo kimoja. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akapatwa na shida. Wewe uliye mzima sasa unaweza baadaye ukakuta kwamba nawe umekuwa mlemavu. Kwa hiyo naishauri tu jamii kwamba tuwe na huruma pale panapoweza kusaidiana, tuweze kusaidiana, maana Mungu anapenda watu wanaosaidiana.